Kuuawa kwa mfanyabiashara jana jioni katika kaunti ya Kitui kumezua hofu na hasira miongoni mwa wakazi wanaotaka hatua za dharura zichukuliwe ili kuzima mauaji hayo. Shambulizi la jana linajiri siku moja baada ya inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mwingine mwenzake ambaye ni wa idara ya upelelezi George Kinoti ambaye walizuru eneo hilo. Seth Olale na maelezo zaidi.
Watu watano wamefariki kufikia sasa kutokana na mashambulizi ya genge lisilojulikana katika kaunti ya Kitui. Hiyo jana, mfanyabiashara Kitonga Musembi aliuawa huku watu wawili wakitekwa nyara katika eneo la Endau lililoko Kitui Mashariki. Shambulio hilo linajiri siku moja pekee baada ya mkuu wa polisi Hilary Mutyambai, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutangaza kwamba hakuna uhasama kati ya jamii ya Wakamba na Wasomali baada ya watatu hao kuzuru kaunti hiyo.
Mimi nataka tuishi kama familia moja, tuache kuangaliana na kuletewa fitina katikati yetu na wananchi. Kazi yetu ni kulinda nyinyi.
Washambuliaji wangali wanasakwa na polisi ambao wanasema pia wameimarisha juhudi za kuwaokoa wale waliotekwa nyara. Gavana wa Kitui Charity Ngilu ameitaka idara ya usalama kuchunguza tukio la jana na kuhakikisha kwamba walioitekeleza wanaadhibiwa vilivyo.
Sisi tunadhulumiwa, sisi tunapiga hawa hata na ngamia zao, na sisi wakiwa wanataka kuja kuishi na sisi hatuna shida.
Mkutano baina ya viongozi wa eneo hilo na waziri wa usalama Fred Matiang'i umeratibiwa kufanyika siku zijazo. Wiki mbili zilizopita, watu watatu walifariki kufuatia mashambulizi katika eneo bunge la Kitui Kusini, jambo lililosababisha kufungwa kwa shule kadhaa katika eneo hilo. Mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya Kalambani alifariki baadaye akitibiwa katika hospitali ya Mutomo. Kufikia sasa, watu zaidi ya 1300 kutoka familia 200 wamelazimika kuhama makwao, huku waliopoteza maisha wakipindukia 50. Baadhi ya wakazi wamelaumu serikali kwa kutofurusha zaidi ya wafugaji 5,000 kutoka mbuga ya wanyama ya Kitui Kusini na ambao wanashukiwa kutekeleza mashambulizi ya mara kwa mara. Seth Olale, NTV.